Karibu sana katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 28 mwezi wa pili 2019. Na gazeti la kwanza kabisa katika ukurasa wa mbele ni gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema Kagera tangaza hali ya hatari ni kuelekea mchezo wao dhidi ya Stand United huko mkoani Shinyanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dudu Baya matatani. Habari nyingine katika gazeti nasema wasanii wanasoka walivyomlilia Ruge. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukiachana na gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Ndulane kuiongoza Simba Sports Club Algeria. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ngome SMZ JKT ni vita riadha Bamata. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema wadau walivyomlilia Ruge Mutahaba. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Kocha Alliance FC asema waje tu hao Yanga. Ni mchezo unaotarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi tarehe 2 katika uwanja wa CCM Kirumba. Kichana gazeti hili la Tanzania Daima, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kuipashia moto Stand United Singida. Na habari nyingine nasema wasanii walivyoguswa na kifo cha Ruge Mutahaba. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Alhamisi tarehe 28 mwezi wa pili 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer asema Liverpool hawachukui ubingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele na pambo na habari kubwa kabisa inayosema Ruge aliza wengi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mtoto wa miaka 15 kortini kwa mauaji Njombe. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamis tarehe 28 mwezi wa pili 2019. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yasema mchawi wa ushindi ugenini huyu, yaifuata Alliance kwa tahadhari huku ikizitaja Simba na dash dash. Sasa ni Simba na nani? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chama aanika kiwango chake. Kuna habari picha kubwa hapa ya Shiza Kichuya akiwania mpira huko Misri. Shiza Ramadhan Kichuya akimtoka beki wa Misri akitokea benchi baada ya timu yake kuwa imeshachapa magoli mawili, lakini naye akiingia uwanjani zikiwa zimebakia dakika chache timu yake ikilala kwa magoli 3-1 akishindwa kuiokoa timu yake huko nchini Misri. Na habari nyingine katika gazeti nasema mke athibitisha kadi kubakia Inter. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Nipashe. Gazeti jingine, gazeti Rai lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Primo ameondoka na tatizo au ameacha Chamazi? Hilo ni swali katika makala hii iliyopo ndani ya gazeti hili la Rai. Na habari nyingine katika gazeti tuzo kinda bora EPL hatari tupu. Na tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema CCM, Chadema na ACT Wazalendo waungana kuomboleza kifo cha Ruge. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club wamlilia Ruge Mutahaba kuwa huyu alikuwa ni mwanachama wao. Sports Club wamlilia Ruge Mutahaba. Na habari nyingine katika gazeti nasema January Makamba amwandikia Ruge barua yenye ujumbe mzito akisema kuwa nilikuwa na ngoja urudi Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha wa Yanga aahidi kuongoza ligi hadi mwisho. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kumbuka tu hata katika ile michuano ya SportPesa alisema kuwa tunataka kuchukua kombe kwa sababu ameshapata kupumzika na ndio maana akupeleka kikosi chake, kamili kule Zanzibar, lakini mwisho wa siku akawa ametolewa katika michuano hiyo mapema tu kabisa. Habari nyingine katika gazeti inasema kocha wa Azam hapendi maskhara kazini. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Alliance waionya Yanga wasiingie Kirumba na matokeo. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba kuiwinda Stand United Singida. Na habari nyingine katika gazeti inasema kifo cha Ruge cha mtia matatani Dudu Baya. Ruge amewaachia simanzi wasanii Bongo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti inasema Denis Suarez abaki Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Majira.
Na gazeti jingine ni gazeti Fahari Yetu lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaifuata kibabe stendi. Na habari nyingine inasema Magdalena aipa dhahabu ya riadha ngome. Gazeti jingine, gazeti Fahari Yetu katika ukurasa wa mbele linapambwa na habari kubwa inayosema usichokijua kwa Ruge, kifo chake cha wagonganisha Waziri Mwakyembe na Dudubaye polisi. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Fahari Yetu. Na gazeti la Jiji lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club waje popote tutawachinja, yasema Alliance. Na habari nyingine nasema Minziro aanza vibaya Singida United baada ya kuchapa na timu hii ya Mbeya City, baada ya kuchapa goli 1-0 na timu ya Mbeya City huko mkoani Mbeya. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga zamlilia Ruge. Na habari nyingine inasema uchaguzi bodi ya ngumi wageuka kaa la moto. Gazeti Mwananchi na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema vita ndio imenoga, Zahera anasa dawa ya Simba. Na habari nyingine inasema Kakolanya, safari ya Simba Sports Club imejibu. Chama Kagere hakuna kupoa. Na TPL Jumamosi ni Alliance versus Yanga saa 10 kamili jioni katika uwanja wa CCM Kirumba. Na habari nyingine katika gazeti nasema mnalia kifo cha Ruge, furahini. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine katika gazeti nasema issue nzima ya Diamond Davido, Ruge anahusika. Habari nyingine katika gazeti nasema Man United ndani mtiti, nje mtiti. Manchester United versus Southampton Machi 2 Jumamosi kuanzia mishale saa 12 kamili jioni katika uwanja wa Old Trafford. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wake wa mwisho napamba na habari kubwa inayosema majanga Sosha ajivisha mabomu majeruhi Old Trafford. Na tetesi mastaa juu katika ukurasa wa 11, Manchester United ya mnyatia Ivan Rakitic. Gazeti jingine, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Ramos yabanwa UEFA. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chama atuma memo Msimbazi. Ruge itikisa nchi. Na habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti nasema Simba hii tutarajia mengi baada ya kuwaliza Wanyarukolo, sasa ni zamu ya babe wa Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine katika gazeti nasema ajibu makapu mahadhi watoa bonge la show Tabata. Ni show la nini hilo? Basi na gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera amchokoza MoDewji. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Amchokoza kwa kufanya nini? Basi na gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sosha kwa River hii ubingwa atausikia tu. Hiyo ni Sosha akisema River sasa kuchukua ubingwa itakuwa ni ngumu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Osemsi ataja alichomfanya Matola. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema Casillas bado yumo Ulaya. Kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kepa asema mimi ndiye kipa bora. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Casillas bado yumo Ulaya. Habari nyingine nasema Benitez asema Newcastle United bado kabisa. Na habari nyingine nasema anajitetea Klopp matumaini kibao Liver, adai hata mwakani fresh tu. Licha ya ushindi Tuchel ampa makavu Paredes. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kepa amwambia Casillas mimi ndiye kipa bora. Habari kamili katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti la Bingwa. Na gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti. Kabla tujafunga basi tutazame zile katuni katika gazeti hili, katika magazeti haya ya siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa pili 2019. Na katuni ya kwanza ni ya Mwagito. Mwagito yeye bwana hapa yuko kwa mganga. Mganga anamwambiaje? Mizimu nasema ili mshinde mechi yenu ya kesho, hii nazi unatakiwa ukaivunje katikati ya kambi ya jeshi. Mwagito anasema he, we ushindwe. Mwagito anajibu anasema we ushindwe. Akavunja katikati ya kambi ya jeshi nazi. We, nataka avunjwe kiuno. Sasa hapo jamani akasema mambo sasa yamekuwa magumu. Na katuni nyingine hapo katika gazeti la Mtanzania Kudata. Ndani ya gazeti la Mtanzania kuna katuni ya Wakudata. Wakudata hapa yupo bwana na rafiki yake. Huyu rafiki yake anamwambiaje?
Anamuuliza, anamwambia, unafahamu tatizo la kiharusi? Wakudata anajibu anasema ndio. Huyu jamaa anamuuliza inatokana na nini? Wakudata anajibu anasema tatizo la kiharusi. Anajibu anasema kuhusiana na tatizo la kiharusi, anasema kufunga ndoa na kufanya kasherehe kadogo. Yaani ukifunga ndoa afu kafanya kasherehe kadogo, hicho ndio kiharusi. Kwa mujibu wa Wakudata. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Misi njema.